Kwaje wadau, tupo pwani, au sio? Kumbuka basi hii ni show kali kabisa inaitwaje Streetchat with Kingsmile. Na hapa tupo pwani, tupo base moja ambayo inaitwa Baobab, hapa tuko Kilifi, au sio? Na kwa basi tunakuwa tunakuletea uhondo, tunakuelezea jinsi wadau wanasema katika streets huko. Hivyo hapa tumekuja kuuliza wadau maswali kadhaa kuhusu mambo ambayo yamekuwa kitrend, au sio? Na kuna swali mingi ambazo zimekuwa zikitrend, mtazamaji. Story ya kwanza ambayo tulikuwa tumeitilia maanani ni story ya Marioo kudai kwamba Bahati alimwibia ngoma, au sio? Kuna story nyingi kuhusu Harmonize na Alikiba ambayo ile photo ambayo ilipiga wakiwa kwenye ndege. Kuna story nyingi ambazo zimekuwa basi zikitrend, au sio? Lakini kwa leo tunapiga story ya ngoma hii ya Diamond. Unajua tuko pwani, hawa jamaa huenda kwamba hawapo sana katika mambo ya trends, au sio? Lakini mambo ya ngoma bongo bongo wana mind sana, au sio? Mambo ya Diamond wana mind. Kwa hivyo tunauliza, unajua kuna hii ngoma ya Unachezaje ya Diamond ambayo aliweza kuitoa, lakini wana mitandao ya kijamii, au sio, ama mafans wake wamedai kwamba ngoma hii yani haina kazi, yani iko chini, ngoma si kali. Kwa hivyo tutakuja mtaani tuulize wadau kama je, ngoma hii ya Diamond Unachezaje ni kali ama imebuma, au sio? Na wajua siku zote katika show yetu huwa tuna swali lile tunaita one hit question, au sio, ama random question ambayo tutakuwa tukiuliza mafans, au sio? Na swali letu la hivi sasa tunauliza swali ambalo ni rahisi sana. Je, umewahi tamani kuwa kwenye mahusiano na celebrity? Na kama ushawahi tamani, tuambie ni celebrity gani? Kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili, au sio? Kwa hivyo mimi niko hapa, au sio? Niko hapa kwa ajili yako. Kama huelewi Kiswahili tunauliza, have you ever thought of having a relationship with, of dating a celebrity? Have you ever thought of dating a celebrity? And if you have, please natuambia ni celebrity gani, au sio? Tuambie kama ni Otile Brown, au sio? Ama hata ni mimi, unajua mimi ni celebrity, au sio? Twende dada, twende mtaani sasa. Tumepata ndugu yangu ambaye tutakuwa tukimhoji hapa sasa. Tuambie unaitwa nani?
Lewis Frank.
Unaitwa Lewis Franton, au sio? Sasa Tuambie unaitwa nani ndugu yangu?
Mwanangu mimi naitwa Jimmy.
Naitwa Kafeni.
Kafeni, au sio? Unaitwa nani?
Anaitwa Breezy.
Breezy, au sio?
Ni Tom Slee.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Njeri.
Sasa Njeri, umesikia ngoma ya Diamond?
Yep, hiyo ya Anachezaje.
Ehe.
Well, niko tu wastani. Nothing much.
Yaani wewe unajua watu wengi Twitter watu wanasema ngoma mbaya, Instagram ngoma mbaya. Wewe tuambiaje ngoma nzuri, ngoma mbaya?
Tuseme tu 50-50.
50-50.
I would give it, at a scale of 10, I would give it like a 6.
A 6.
Due to the dance choreography.
Ehe.
Lakini sauti and the rest, mm-mm. Then the video pia haiko clear.
Ehe.
So iko tu 50-50.
Ah, sawa. Sasa tuseme kama Diamond yuko pale, ungemwambiaje? Ungemwambia tuambie maneno ambayo makavu ambayo unaweza mpa Diamond akiwa pale. Mwambie ngoma nzuri, ngoma mbaya. Mwambie yani advice unampa Diamond kuhusu ngoma next ambayo atatoa.
Diamond anafaa ajikaze, atoe music kama kitambo. Siku hizi ana flop.
Siku hizi ana flop. Je, wewe wafikiri Wewe ana flop, sorry.
Ana flop.
So wewe unaona Diamond ni high time aache kuimba, atulie, sababu tumeona Alikiba aliweza kutulia, tumeona wale ma legends wengine wametulia tulia, R. Kelly ametulia tulia. Sasa unajua mtu anataka kuimba kuanzia day one mpaka siku atakufa, yafaa tulie tulie.
Sasa anafaa kwanza ashughulike na akina Wasafi Bet, ashughulike na kuproduce, agrow other talents, atulie.
Ngoma Diamond Umeipata, au sio?
Nimepata fresh sana. Yeah.
Na hii ngoma watu wengi wanasema ngoma mbaya, wewe wasemaje kuhusu ngoma?
Ah, sisi danganya, ngoma iko poa na.
Ngoma iko fiti?
Iko poa mwana.
Au sio? Kwa hivyo wale waambiaje wale jamaa ambao wanasema ngoma mbaya?
Au pia nawaombea hivyo hivyo yani.
Eh?
Wasibwage nini?
Au sio?
Waipandishe juu hiyo ngoma.
Au sio? Alafu wewe wajua watu wengi wanasema kwamba Diamond anafaa retire kwa sababu tumeona Alikiba superstar aliweza kutulia kiasi, tumeona wasanii kama kina Jay-Z watulia tulia tulia hivi. Watu waambia jua Diamond naye afaa tulia ama aendelee tu na muziki?
Ah, mimi siwezi ongea uongo mwanangu.
Eh?
Wewe naendelee tu hivyo hivyo.
Au sio?
Ah, bwana.
Breezy, Cafe na Msei. Kuna issue kubwa ambayo ni ngoma ya Diamond. Umesikia? Unachezaje?
Nimesikia hiyo.
Eh, niambie ndugu yangu umesikia?
Na nimesikia hiyo mafuta
Kabisa. Au sio? Sasa hii ngoma wadau sasa Twitter wanatuambia ngoma ni mbaya. Ngoma wewe wasemaje? Ngoma ni mbaya ama ngoma nzuri?
Ah, hii ngoma sioni nzuri mimi.
Eh.
Uelewe ameimba nini au usikie maneno ametamka nini, yeye ni kelele tu yani.
Kelele zile.
Ni dance tu ya tudanganya danganya lakini hamna kitu.
Sielewi mimi. Pia sina siku dansi twajua, lakini tunataka tusikie maneno sisi.
Au sio? Si mapiano, ingekuwa mapiano tungeelewa.
Tungeelewa pia, lakini hatuelewi hata neno moja.
Au sio? Twende nalo. Uweze hiyo ngoma ili uweze sikiza mpaka umalize ama
Hata venye tu nimesikia tu kwa mwenzangu ametoa nyimbo mpya, hata ndio ilikuwa yaanza hiyo siku, ina kama dakika 5 hivi. Kasema sina haja na hata kuisikia, juu hata sielewi.
Au sio? Acha ndugu yangu niambie sasa.
Ndio hivyo hivyo, hiyo nyimbo hata sipati kabisa picha mimi ya nyimbo eh.
Nyimbo mbovu.
Ah, mbovu hiyo, hata sijui maana nasema nini huyo mchizo.
Au sio?
Ah, fire tu.
Atwende nalo. Ndugu yangu asemaje? Umesikia hiyo ngoma?
Kwa side yangu mimi nimecheki hiyo ngoma, lakini sioni kama inanibamba kabisa.
Haikubambi?
Hainibambi.
Au sio? Haya, sasa kuna story ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Kwanza kuna ngoma fulani hapo ya Diamond inaitwa Unachezaje, imeambiwa ni ngoma ni mbaya. Wewe umesikia hii?
Ah,
Umesikia? Lakini wewe wamtambua Diamond kama ni msanii mkali.
Bongo yenyewe mi huwa si fan wa bongo.
Wewe si fan wa bongo. Wewe wapenda muziki gani tuambie sasa?
Hip hop.
Hip hop. Ah, tuambie ngoma yako kali ambayo uipenda ya hip hop.
Maybe za Kibishi, Q.
Au sio Fid Q? Yaani wapenda hip hop za bongo? Hip hop za majuu kina DaBaby wasikia?
Huwa na mind pia kina ma legends kina Tupac,
Au sio? Alafu niulize hapa Kenya sasa wewe utambua hip hop nini jamaa gani wa hip hop? Kati ya Octopizzo na Khaligraph utambua nani?
Khaligraph.
Khaligraph, au sio? Wapenda tongue twist?
Yenyewe pia na ana punish me.
Au sio? Alafu umepata kuna ngoma fulani, kuna Khali Cartel 4 umeisikia?
Mi hata watu siwafahamu.
Wafuatilii lakini ngoma zao wazisikia.
Hata sijui hata moja.
Au sio? Sasa unajua kuna swali moja random question ambayo tunauliza wana wa mtaani, au sio? Sasa tuuliza swali letu la leo ni wewe una labda celebrity crush? Celebrity crush ni tuseme celeb ambao wewe wamtamani sana. DM celebrity wamtamani.
Ah, uongo mwanangu.
Huna.
Ah, mimi sina mwanangu.
Au sio? Kwa hivyo yani hata siku moja hujapata yani umuone Zuchu useme ah, basi siku moja nikawa na Zuchu mimi. Mambo yatakuwa nyewe.
Cheki wanangu. Huyo demu kwa majuu. Sasa mimi kazi yangu ni hii tayari.
Au sio?
Sasa
Yaani kwa hivyo yani wewe hujatamani mtu yoyote.
ah, uongo mwanangu. Ah, mimi siko hivyo.
Hata kama unajua obvious unajua hutampata lakini ile kutamani tu.
Ah, kutamani lazima mwanangu, sio ni hisia hizo, natamani.
Au sio hisia? Sasa tuambie sasa wewe watamani nani, msanii gani yani?
Cheki wanangu.
Tuambie msanii gani? Yakubalika, yakubalika.
Ah, siwezi ongea uongo mwanangu. Kama vile umesema Zuchu, au sio?
Zuchu.
Ah.
Au sio? Sasa imagine sasa Zuchu ndo yule, tuambie neno lote tamu ambalo utangemwambia Zuchu.
Ah. Neno lote tamu mwana.
Neno lote tamu tu mwenyewe Zuchu asikie roho yake basi imfarijika.
Ah, mimi nitamsalimia poa. Ah, mambo dada.
Au sio?
Aisha akisema poa amecheki, atamwambia dada uko mzuri kweli.
Au sio?
Eh, kama mwezi mpe.
Ah, au sio?
Smile ndo wanangu.
Si baini, au sio? Sasa au sio?
Hata moja.
Sasa unajua tuna swali ambalo tunauliza linaitwa random question. Swali tu random.
Yeah.
Tuuliza, yani wewe ushatamani kudate celebrity?
Vitu kama hivyo.
Ujetamani? Tuseme leo kama ungekuwa tamani kudate celebrity, ungedate celebrity gani?
Mbona tamani?
Yaani celebrity crush wako ni nani?
Sasa macrush yao mimi hata siwatambui tena. Mbona?
Ah, tuambie yani kwa siku moja lazima ulikuwa na crush wale. Wasema labda Zuchu namuona huyo Zuchu mtamu huyo. Unajua Zuchu sukari.
Maybe Nandy.
Nandy. Ah, wewe au sio? Sasa tuseme Nandy, ungekuwa na Nandy hapo ungemwambia neno gani? Mwambia neno zuri kama nini Nandy. Assume kama ni Nandy ungemwambia neno zuri lolote. Tell Nandy anything romantic.
Kwa umbo lake pia watu wengi wanapagawa nalo na venye yuko beautiful.
Au sio?
Eh.
Asante sana. Kuna celebrity crush?
Celebrity crush. Okay, not necessarily Kenya, anywhere, but of course,
Kenya nya yani. Tuambie who is your nini celebrity crush?
he's called, he's Chinese, na jina yake anaitwa Simon Gong Jun.
Aha. Simon Goncho.
No, really?
Unajua wa China
Simon Gong. Yeah, yeah.
Simon Gong. Uyafanyaje yani ni celebrity as in?
Yeah, he's an actor.
Aha.
Yeah.
Au sio? Sasa wewe yani umepita umetoka Kenya, ukatoka ukapita yani country zote mpaka kuja China. Au sio? Sasa inaweza kuja, unajua jamaa inaweza kuja aje. Wachina wako wengi.
Ah, si wote. Si unaona there's specific celebrity crush.
Sio wote. Ah, au sio? Sawa, twende nalo.
Yeah.
Sasa any word yenye ama unajua Kichina umwambie kana Kichina.
Hapana, asalimie beshte yake na asalimie, there's this still another guy, he's an idol. Anaitwa Wangibo.
Hey.
Those two, they are amazing.
Awasalimie. Any romantic thing word unataka kumwambia?
Ah, ile siku ataifikiria kuja Afrika. Lazima.
Ndugu yangu, kuna celebrity hivi wasema nikiwa naye huyu kimapenzi hata siku moja hivi naweza furahia hivi.
Ah, sina.
Uje tamani celebrity?
Ah, ah.
Hata Zuchu nini na nini?
Ah, sitaki.
Hutaki?
Hata hao nikasema niwang'ang'anie na hata niko huko hawanijui watanifuataje mimi?
Ah, lakini sio ya kubalika, mmoja wa mtamani ya kubalika.
Ah, ngumu.
Uje tamani celebrity?
Ah, ah, ah.
Au sio ndugu yangu na
Ah, mimi hicho kitoto cha kike hicho Zuchu hicho.
Zuchu.
Ah, kitamu sana hicho.
Kitoto sukari.
Sukari, lakini sasa mchizi hata ni huyu dema ni atoke huko kwa Diamond hata ni
Wataka atoke angawa aje Kilifi. Juzi alikuwa Malindi.
Ah, basi hata ningepata singeenda huko pale.
Ungepata. Si ungemuona labda angekunoti pale. Au sio?
Yaani nitacheki video zake.
Eh. Au sio? Sasa ndugu yangu wewe celebrity crush wako gani?
Mimi celebrity wangu crush nikimwangalianga vizuri huwa anakaanga Azziad.
Azziad na Senya au sio?
Eh.
Mambo yako TikTok au sio?
Eh, huyo sasa. Ni hivyo.
Kwa hivyo sasa tuambie sasa, wewe utatuambia mambo story ya Zuchu, neno moja kwa Zuchu, utatuambia neno moja. Wewe tuambie sasa, imagine Azziad yuko pale. Mwambie anything romantic Azziad.
Ha, manze mimi ningetamani sana kupata naye face to face hivi at least tufanye collab hivyo tuone kutakuwaje.
Au sio?
Ah, ni hivyo.
Kolabo ya mapenzi ama kolabo ngoma ama dance?
Hapana, collab tu ya kama dance hivi kitu kama hiyo.
Au sio? Au sio? Asante sana. Sasa mwambie ndugu yangu Zuchu sasa, Zuchu ndo yule pale. Mwambie neno lote romantic.
Oya, I love one love, nakupenda msichana mzuri wewe. Basi nikakupata na nafunga tu na wewe tu yani. Tufanya makolabo kufuli kinoma.
Au sio? Sasa tuambie sasa. Wewe una mtu yoyote zile?
Ah.
Au sio? Sasa big up sana pale. Big up wana kwa mtaa, wana mtaa pale waambie.
Wanangu hao mademo huko jujuni stress tupo bana, wanakula hela hao huko huko wasota tu wapenda fulani, hakuna kitu kama hiyo bana.
Wao tukiwapenda waje wasibaki huko.
Au sio? One love mazi, true love mazi hapo anasemaje? Yampenda Zuchu au sio? Na huyu anampenda Azziad na Senya. Kumbuka basi show ni Street Chat with Kingsmile na bado basi tunasaka tunatembea mtaani au sio?
Sasa wanangu, hapa hivi tulikuwa tunaongelea shukrani hapa hivi inaendelea. Tunaonekana mzee wetu diamondplatnumz chini mwenyewe au Simba. Anatoa nyimbo hapa hivi unachezaje? Lakini mimi mwanangu Diamond kanikosea mwanangu, ushapata Diamond anatoa nyimbo haiko quality bana. Konde pale anang'ang'ana kidogo kidogo hivi anaweza mzingua Diamond. Unapata Diamond nyimbo yake bana iko class bana. Unapata kama anaanzaje hivi warembo walipagawa. Lakini sasa hii sasa unachezaje itokee fresh. Ushapata? Sasa wanangu hapa sisi kama kingsmile tunatembea mitaani hapa, tunaingia streetchat. Tunapokea mawazo ya vijana wenzetu wanasemaje kuhusu ngoma hii, lakini hairidhishi eh? Diamond bana up the game wanasema. So to all the fans, kingsmile TV, Nairobi, Mombasa, Kilifi, subscribe man. You see we are just supporting content, okay? So subscribe to the channel kingsmile TV, Mawazo Art Club, and all you don't lose nothing. Yeah, maybe you stand to gain because of the content is legit. So subscribe Mawazo Art Club, follow at Instagram kingsmile TV, kingsmile, follow at Instagram Hassan Omar, yeah, Maestro, and the cameraman, all the kingsmile TV videos, cameraman, Maestro, Ajib get our content. So Mawazo Art Club,